PIDECK TV.
Kushukuru sana wewe mtazamaji ambao umekuwa ukiendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo za kimichezo zinakuja hapa. Tunafahamu weekend hii kuna michezo miwili imechezwa, CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Michezo miwili ambayo tumeshuhudia wawakilishi wa Tanzania wakipata aina mbili ya matokeo tofauti tofauti. Simba ameweza kushinda goli 2-0, lakini Yanga ametoka sare ya suluhu ya bila kufungana. Ina maana ameondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa tuanze na mchezo wa Simba Sports Club kwa sababu tunafahamu kwamba Simba hao wameweza kushinda ushindi wa goli 2. Kwangu mimi nimeshuhudia moja ya mchezo mzuri sana dhidi ya CS Constantine, moja ya mechi ambayo alichezwa kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia Simba Sports Club kuanzia kwenye dakika ya kwanza alikuwa na nidhamu kubwa sana kwenye eneo la ulinzi, lakini walikuwa wanashambulia taratibu taratibu, the way ambapo walikuwa wanaangalia Constantine wanakujaje, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida kwenye mpira kitu ambacho kinasaidia sana ni game plan ambayo umekuja nayo. Na game plan gani nzuri? Kwanza msome mpinzani wako anakujaje. Simba walianza kushambulia kuanzia mwanzo wa mchezo, kuanzia dakika ya kwanza kushambulia kwa kutumia mawing wote wawili. Nazungumzia mtu kama Kibu Denis upande wa kushoto, upande wa kulia anacheza Mpanzu. Sometimes wanabadilishana, Mpanzu anaenda kushoto, Kibu Denis anaenda kulia. Kwa hiyo kulikuwa na rotation kubwa sana. Mbele Christian Leonel Ateba alikuwa anaongoza mashambulizi. Lakini ukiangalia eneo ambalo kwangu mimi liliwapa Simba balance kubwa sana ni eneo la kiungo katikati. The way ambavyo wanacheza Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, unafahamu kwa nini Simba walimsajili Yusuf Kagoma. Moja kati ya viungo wazuiaji bora sana ambao Tanzania kwa sasa hivi wapo ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo walikuwa na combination nzuri sana juu yao Charles Ahoua. Katika michezo yote ambayo nimeona Jean Charles Ahoua, kama kuna mchezo ambao alikuwa na uhitaji Jean Charles Ahoua ni mchezo dhidi Constantine. Alikuwa anashuka mpaka katikati ya uwanja kuja kuungana hapa na kuungana na mtu kama Yusuf Kagoma, kuungana na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma kuja kuanzia chini kuchukua mpira. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kila siku naamini walikuwa watu wanahitaji akifanye, alikuwa akifanya, lakini kwenye mchezo wa Jumapili ameweza kufanya hivyo vizuri. Kwa hiyo nimependa kile kitu ambacho amekifanya Jean Charles Ahoua. Ukiangalia Shomari Kapombe amefanya moja ya vitu vizuri sana. Mohamed Hussein kwenye upande wa kushoto, Che Fondoh Malone, licha kwamba mchezo uliopita alifanya makosa, lakini kwenye mchezo wa Jumapili hii amefanya vitu vizuri sana, vitu vingi ambavyo amekuwa akisaidia timu akiwa na mpira, confidence ya hali ya juu sana, akiwa hana mpira the same pia kwa brother Hamza. Kibu Denis kwangu mimi kama ataweza kutulia sasa hivi naona kuna kitu ambacho kizuri kimeongezeka kwenye game ya Kibu Denis. Kwanza utulivu akiwa na mpira mguuni, lakini pia the way ambavyo anaweza kutafuta nafasi. Wanasema umri unapozidi kusogea, umri unapozidi kuwa mkubwa, ni uwezo wa kufikiri unaongezeka, mwili unapungua nguvu. Sasa Kibu, kitu ambacho kinaonekana sasa hivi, uwezo wa kutafsiri mchezo umekuwa mkubwa sana, uwezo wa kusoma mchezo. Ndio maana kwenye mashindano haya ya kimataifa haya ya kombe la shirikisho, Kibu Denis ndio mchezaji ambaye amekaa sana kwenye box, ndio mchezaji ambaye ameattempt nyingi zaidi kuliko washambuliaji wengine ambao wa Simba, ukimuondoa na Jean Charles Ahoua ambaye amepiga mashuti mengi pia, lakini Kibu Denis amekuwa pia akitengeneza nafasi nyingi. Amefunga goli la kwanza, goli zuri, goli ambalo linahitaji confidence ya juu, amepiga shuti kali ambalo limekuwa goli, lakini hata goli la Ateba ni goli zuri ambalo pia amefunga. Kwa hiyo unagundua Simba ambayo imekuwa na nafasi nzuri. Kama wangekuwa makini Simba wangefunga hata magoli 6 hata magoli 5. Kwa mfano Kibu Denis peke yake amekosa zaidi ya nafasi 2. Ukiangalia Elie Mpanzu amekosa zaidi ya nafasi 3. Hiyo inakuonyesha kwamba ni Simba ambayo ilikuwa kwenye mchezo bora sana katika michezo yote ya makundi. Mimi kwangu mchezo bora sana ulikuwa ni dhidi ya Constantine. Kwanza Constantine wameleta game nzuri kwa sababu walikuwa hawana pressure. Constantine sio walikuwa wanajiangusha angusha kupoteza muda, tofauti na Waarabu wengi wakicheza kwa Mkapa, huo muda mwingi wanapoteza kwa kuangusha, kwa kujiangusha angusha. Kwa ni mchezo mzuri sana. Fadlu anazidi kuijenga timu, haijafika 100%, lakini walau sasa hivi unaanza kuiona timu ya ushindani, wanapata wanachokitaka, wanapata vizuri matokeo, ni jambo jema sana. Wanaenda ushindi huu una maana kubwa kwamba wameenda kuongoza kundi. Nini sasa kinachopaswa kufanya? Nikiangalia kwenye makundi ambayo ameongoza, timu nne ambazo zimeongoza makundi, Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo hajawahi kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini ukiangalia Zamalek imeongoza kundi, ni bingwa mtetezi tunazungumzia US Alger msimu ule ambao alicheza fainali na Yanga, lakini CL, wale wanaitwa RS Berkane nao pia wamechukua ubingwa akiwa na Ibenge, ni moja ya timu ambazo zimekuwa sumbufu sana. Kwa hiyo katika watatu ambao wanne wameongoza kundi ni Simba pekee yake ambaye yeye hajawahi kuchukua ubingwa. Lakini ukiondoa hao kwenye nafasi ya pili yupo Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, yupo ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini yupo pia Al Masry kutoka Misri na Constantine wenyewe kutoka Algeria. Katika hao watatu wanne, Simba anaweza kukutana hao watatu, Misri kwa Al Masry au aende Stellenbosch Afrika Kusini au aende na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ameshawahi kucheza nao. Kwangu mimi kama ningekuwa napanga ASEC Mimosas, afadhali kucheza na ASEC Mimosas, lakini Stellenbosch moja ya timu hatari pia kutoka Afrika Kusini, ligi yao ina ushindani mkubwa sana, inaweza ikawa ngumu. Lakini pia Al Masry nayo ni mshindani mkubwa mwingine mzuri.
Kitu ambacho nakiona Simba ina uwezo wa kutinga hatua ya nusu fainali. Uwezo upo mkubwa sana kwa sababu anaenda kuanzia ugenini, ni yeye tu kuchanga karata zake vizuri. Naamini ana nafasi kubwa Fadlu akitengeneza vizuri timu yake kwenye eneo la kushambulia, kama wataongeza umakini, ana nafasi ya kufanya vizuri. Mimi nakushukuru sana PIDECK TV kwa kuendelea kusubscribe hapo mtazamaji wangu. Subscribe uwe mtu wa kwanza. Makala nyingi ambazo zinakuja na uchambuzi mwingi ambao unakuja.
PIDECK TV.